Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kuvutia ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zilikuwa zikishambuliana. Tukashuhudia kipindi cha kwanza Simba wakimiliki mpira kwa asilimia 72 kati ya asilimia 28 ambazo ziliweza kumilikiwa na klabu ya soka ya Mbeya Kwanza. Na kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza waliweza kupiga mashuti mengi lakini hayakulenga langoni. Lakini katika kipindi cha pili ndipo mchezaji Clatous Chama the Triple C Mwamba Lusaka aliweza kuingia akichukua nafasi ya John Raphael Bocco. Triple C kama kawaida Mwamba Lusaka katika dakika ya 82 aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la ushindi, ambapo kwa upande mwingine mpaka tunashuhudia mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zilikuwa zikishambuliana. Kwa upande mwingine siku ya leo Simba wamefanikiwa kuondoka na alama 3 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza, na kwa sasa klabu ya soka ya Simba wanakwenda kucheza mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho mara baada ya kumaliza mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya Kwanza. Kwa upande mwingine siku ya leo kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini kama kawaida ni Aishi Salum Manula, huku fullback namba 2 wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo akicheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Israel Patrick Mwene. Na kwa upande mwingine siku ya leo tumeweza kumshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala akicheza namba 3, na huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Onyango, mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Wawa akipata nafasi ya kucheza center back pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Na kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezaji Jonas Gerard Mkude akipata nafasi ya kucheza, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, bila kumsahau mchezaji Larry Bwalya, bila kumsahau mchezaji John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere waliweza kuanza katika kipindi cha kwanza. Na kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia